Tukubaliane sisi wote. Juu ukiangalia Ruto alijaribu kupaka Raila matope na hii mambo ya Adani. The moment Ruto is a very confused element. He doesn't know himself. Today he says this, tomorrow he changes. So wenye anapaka matope ni watu ya ODM. Because ukiangalia maneno ya Adani, Raila supported it. Arudi kwenda parliament baadaye akasema ikuwe cancelled. Ukiangalia mambo ya finance bill, after bado wamechukuliwa wako ndani, warudi kusema hii finance bill kuna mahali kwingine iko sawa, na kwenye wanasema iko sawa, sisi wenyewe tulikuwa tunajua huko ndio kubaya. So Mr. Speaker,
For example,
about high tax.
Acha nimemuuliza, acha malize.
Let me explain. Let me please.
Nimemuuliza peana example.
Okay, ukiangalia kuna zile vitu kama sanitary towels zilikuwa zinataxiwa. House levy hizi story, listen, listen, please, please, please. Just give me my it's my time. So umekuwa hapa. Utaniuliza nikienda kumalizia.
Order, order. Ndugu. Nimesema order, order. Nimesema hapa ukikuja hapa kwa floor, ukiguzia kitu kuwa na facts. That's why nimemuuliza order, order. So amesema no, hapa tunaambiana ukweli.
Tunaambiana ukweli hapa, tunaambiana ukweli.
Tunataka tuambiane hapo ukweli.
Hapa ni kuambiana ukweli.
Hapa ni ukweli. Yes.
Hii mambo ya affordable housing yenye tunaita avoiding housing.
Yes.
Hii ilikuwa bado ndani ya hiyo nini na ikapitishwa mlango ya nyuma, ilipitishwa by the way. Anyone employed, anyone mwenye akona payslip right now anakatwa. Anyone. Hii mambo ya SHA hata kama irudi kuletwa peke yake.
Order, order.
Okay.
Asamba, information ama ni?
Nataka nimweleze kwamba finance bill ya 2023 hapo ndo kulikuwa na affordable housing. Hii finance bill yenye walikuwa na reject this time haikuwa na hiyo, haikuwa kwa hii. Housing levy ilikuwa inaendelea.
Wacha nimjibu. Mambo ya affordable housing wakati wa Uhuru haikuwa inalipishwa, haikuwa tulikuwa tunakatwa tax. House levy haikuwa.
But umeelewa vile amekwambia?
Nimeelewa. Amesema ilikuja 2023.
2023 Uhuru hakuwa kwa nini?
Hapo kwa uongozi.
So kwa nini unamwambia wakati
So ilikuja 2023. Hiyo time na nimerudi nyuma kumwambia serikali ya Uhuru na Raila because ilikuwa yao wawili, haikuwa na mambo ya taxation ya house levy. Haikuwa. Si ukabila, is the truth. Haikuwa. So the moment ililetwa hii finance bill, hii mambo ya house levy ikakuja. Na saizi ukiuliza mtu wako hapa, mtu yote akona payslip atakwambia wameanza kukatwa.
Ulikuwa next by the way.
Walianza kitambo last year. House levy ilianza wakati last year.
Oh, Asamba kidogo.
Ni koti ndiyo imeamua. Imeamua juzi.
Leta nikuulize. Levy ilianza wakati last year.
Mr. Speaker, just for information, the good man is talking, but based on propaganda. The house levy, as my friend is saying there, ilianza 2023. Kumbuka, the current financial bill yenye tunatumia ni ya 2023. Na mnakumbuka recently ilikuwa Supreme Court wali uphold kwamba iendelee na wakasuspend tu part of some few articles in it, but hiyo ndio inaendelea. House levy bado inakatwa. 2024 finance bill ilikuwa suspended entirely. So Mr. Speaker, by bringing that because you Raila nini, Raila that, let Raila not be the baseline of your problem, gentleman. Let's just discuss soberly with the clear meritocracy on your discussion. Thank you.
Alafu
Just to remind you member, hiyo nini ya finance bill ya 2023 ikipitishwa, watu wa Mount Kenya ndio walipitisha sana, Gachagua akiwa mmoja wao. Sasa msikuje hapo kutupima wazimu.
Na mimi, excuse, mimi si wa Mount Kenya. Nyinyi watu wa Luo Nyanza mnatuonea na mkona bado deni yetu sisi watu wa Kalonzo.
Order, order.
No, relax, relax. Mko na deni yetu. Tuliwasupport 2013. Tuambiane, tumesema ni ukweli. Tuliwasupport 2013. Wameleta story ya, wameleta mambo ya mimi ni wa Mount Kenya.
Kwa mada, rudi kwa mada. Achana mambo ya madeni.
Wacha niwajibu tu tafadhali.
Hata sisi tuko na madeni, achana mambo ya madeni.
Sawa.
Wacha ite time yake.
See, Mr. Speaker. Okay.
Ulikuwa una discuss point ya maana, rudi hapo.
But can I have my freedom?
Yes.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker.
Hiyo mambo ya
Naelekea kwa very important matter yenye imecome up leo. Nataka tufikie hapo. That huko chini wanaongezea another 30 meters kubomolewa. Mimi huko chini wanaongezea another 30 meters. Wamesema relax.
order bwana, unaenda wapi?
Wacha nielezee msikie kwa nini yangu. Because I have to talk about this issue. I have to talk about this issue. Excuse, tafadhali.
Sika huyo wewe.
Tafadhali.
Wewe.
Me being a member in this bunge, I have to talk about this issue because pia mimi nilikuwa na ploti mbili huko zenye zilibomolewa. Nilikuwa, yeah, nilinunua. I was an investor huko chini. Tena is very painful kusikia wanaongezea another 30 meters. Kwa sewer line kwenda chini wanabomoa tena. It's very painful. Tukiangalia vile mambo inaenda right now, people wanapitia a lot. Kuna hardship ya economy. Kuna hardship ya economy. So mimi Kenya naweza ambia Ruto, kubomolea watu bila solution is not the right thing. Kwanza wapewe hizi affordable housing of which ni za uongo, haziko, ni kitu exist, ama wakuwe compensated according to our constitution. Ime state very clear. Huwezi evict watu kama vile walifanya huko Uldri bila public participation, of which walifanyiwa injustice. Hakukuwa na any public participation. Wacha nirudi kwa mada sasa. Hiyo nimeambia, nimesema issue ya wenye wanaishi huko chini because ni issue imekuwa ikidiscussiwa.
Kuja kidogo. Order, order, order. Kimuuliza.
You know, let me tell you, hata wakabomoa manyumba zetu.
Kuna swali hata kuna ndugu. Kwa floor nikwambia kuna swali. Order, order. Ah, huyu ni Mkamba.
We, njũria na Gĩkũyũ wenda nĩngũtaũra.
Order, order.
Njũria na Gĩkũyũ nĩngũtaũra wenda.
Speaker, swali yangu iko hivi kuhusu hiyo mambo ya ubomozi ya huko chini. Ningeomba kama hiyo mambo venye ameisema hapa kwa floor, ni vizuri aiseme hata hii uski. Ni vizuri aiseme kama ako na information ya kutosha, kwa sababu hata mimi naweza kuwa nimedhurika huko chini. Naomba kidogo kidogo kidogo, Speaker, naomba kwanza aeleze
Order Ken bwana, mnyamaze hapo bwana.
kwanza information kama hiyo ikikuja hapa anaieleza kama ni information ya ukweli na ametoa information wapi. Alafu kitu ya pili, kama ameileta kwa bunge, we wacheni hizi mambo mko nazo, tuwacheni tuzungumze. Kama kitu ya pili, kama ako na hiyo information ameitoa wapi? Pili, kama ameileta hapa, anataka tuijadili apate msaada gani ama tunaweza saidia kwa njia gani?
So Kim ameuliza swali muhimu na hiyo itakuwa mada ya kesho. Hiyo itakuwa mada ya kesho. Kama tena ya kubomolewa kule chini. Kim, ndugu yangu amesema is among watu wenye wamekuwa affected kule chini. Hiyo ndio amesema. So kesho tutakuja tu discuss hiyo. Yes. Kuhusu nini Omosi?
Asante sana Mr. Speaker. Mimi swali yangu kwa memba. Memba amesema vizuri ati watu wa Luo Nyanza tuko na deni. So swali yangu kwa memba. Oh, tuko na deni yenyu. Mlitu support 20 tukapata. Ha? Mr. Speaker, kama ni deni, wenye wako na deni yetu ni watu wa Mount Kenya. 202 Raila Amolo Odinga support Kibaki, Kibaki kwa president Kenya. Hao wako deni yetu.
Tafadhali Mr. Speaker, nikimjibu usininyang'anye mic. Leo usininyang'anye mic nikimjibu. Wacha nikujibu.
Back na hiyo table unasema Mount Kenya, Raila supported Mount Kenya. Hiyo 202. Wacha nimjibu. Hiyo 202 yenye unasema Raila supported Mount Kenya. Raila was forced to support Mount Kenya because vile walienda Kasarani, alifikiria Moi atamtaja mahali. Moi akataja Uhuru. So wakakimbia kwenye Kibaki walikuwa. Ndio wakainua Kibaki mkono. Wakasema Kibaki tosha. Yeah, that's the truth. That's the truth. 2013 Kalonzo supported Raila kama wameweka MOU.
So Kalonzo kwa force. Kalonzo kwa
That next hata akianguka ata support nani? Kalonzo. Tukakuja 2017 wakaweka tena MOU.
Alilipwa.
Raila akasapotiwa na Kalonzo.
Alilipwa.
Hakuna kitu alilipwa. Na Kalonzo delivered.
Alilipwa.
Kalonzo delivered. People of Luo Nyanza never vote. Hata waamkangi kuvote. Na kama saizi 2027 Raila atakuwa kwa debe, wataamka kweli? Wataamka kweli?
Bwana, enda kwa mada bwana.
So Kenya naweza ambia watu wa Luo Nyanza bado wako na deni ya Kalonzo Musyoka.
Hakuna.
Wasiongee maneno ya madeni hapa.
Hakuna deni wewe.
Watu hawana deni ni watu wa Western.
Huyu hata si Mkamba, huyu ni Mgikuyu.
Watu wa Western hawana deni ya mtu.
Huyu ni Msapere.
Watu wa Western hawana deni ya mtu.
Wacha kutulazimishia Kalonzo bana.
Watu wa Western hata wakikuja na Natembeya na mtu mwenye atatupia tunampea.
Kwanza huyu ni mtu wa Mount Kenya atulazimishia Kalonzo.
So turudi kwa ndani.
Backdoor.
Turudi maneno ya ndani.
Wewe ukai Mkamba wewe.
Mimi ni Mkamba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na wacha niwaambie,
Wakamba ndio hawa. Wewe ni Msapere unatulazimishia Wakamba.
kama mnafikiria sisi mtu wetu akitolewa kwa kiti tunaweza enda kuandamana, hatuwezi. Nyinyi mtaandamana, wenyewe akitolewa mnang'oa reli, sisi tunachukua reli tunauza. Mambo iko hivyo. Kwa hivyo wacheni niwaambie, sisi kuandamana yetu inakuanga kwa roho na kwa kura. Na Kenya nawaambia saizi mko na chama mbili. Mko na TB na mko na ODM. Mko na TB na mko na ODM.
Wewe ni mwenda.
Come 2022, come 2027, tafadhali beba kura na akili. Na Babu Owino is very wise. Hawezi anguka mara tano. Babu Owino hawezi anguka mara tano, ataanguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, atavuta waya.
Huyu mtu wa Mount Kenya anatupanga sasa.
Atavuta waya.
Wewe huwezi tupanga bana.
Wacha nimalizie.